Kwa majina anaitwa Dr. Baraka Jonas, nilikuwa mwenyekiti wa maandalizi ya send off ya binti yetu na rafiki yetu marehemu Rehema Dias Chao. Na kwanza tulishiriki maandalizi tangu awali, tangu kushiriki kwenye tukio zima la pete ya uchumba mahali hapa nyumbani, na tukaenda tukaanza vikao vya maandalizi ya sherehe hii, na tarehe 24 mwezi huu wa 11 ilikuwa ni siku ya send off, na tulifanyika pale Morogoro katika ukumbi wa Grones, na tulishirikiana na familia kwa karibu kabisa na marehemu, na tulifanya shughuli yake kwa vizuri kabisa, na shughuli ilikuwa nzuri sana. Na baada ya shughuli, kesho yake marehemu alipiga simu akasema, natamani nivunje kamati kabla sijaenda kwenye harusi, kwa sababu baada ya harusi mambo yanaweza yakawa mengi. Kwa hiyo akawa ameomba kuvunja kamati siku ya Jumatatu, na Jumatatu tukakutana tukavunja kamati mpaka jioni tumekaa pamoja, saa 2, saa 3 tumekaa pamoja, tumemaliza kuvunja kamati, akituambia kwamba anasafiri kesho yake na ataondoka mapema. Tukamtakia kila laheri katika safari yake, na tumekuja kupata taarifa mchana. Nakumbuka nilikuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu na pacha wa marehemu, akanipigia simu akaniambia, "Daktari, tumepata kuna habari ambazo sio nzuri." Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia, habari gani? Akaniambia kwamba bwana, pacha wangu amepata ajali, na katika ajali hiyo walikuwa watu watano, alikuwa dada, alikuwa mama mdogo wetu, mtoto wake pamoja na dada wa kazi. Na inasemekana katika ajali hiyo dada amefariki pale pale na mtu mwingine amefariki. Hizo ni taarifa za awali tulivyozipokea. Kwa hiyo baadaye tulipofuatilia kwa kina, tukaja kuambiwa kwamba waliofariki ni watu watatu. Kwa hiyo ni habari ambayo kwa kweli sisi imetusikitisha sana. Nikiongelea kwa binafsi yangu mimi mwenyewe, nikiongelea nilikuwa kama kaka yake pale Morogoro na tulishirikiana kwenye kila kitu. Ndio maana nakwambia kwenye engagement nilikuwepo na kwenye sherehe nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa kama kaka yake, lakini pia ni kiongozi wake, ni mwenyekiti wake wa vijana kanisani. Na sio hivyo tu, unakuja kupata habari ya shughuli uliyoiandaa kwamba bibi harusi mliyomwandalia amefariki. Ni jambo lililotuumiza mioyo yetu sana, na hatuna cha kusema, tunamwambia tu Mungu mapenzi yako yatimizwe. Amen. Yeah, asante.
Labda ulishai kuwasiliana na mwenyekiti mwenzako wa kamati ya harusi, labda alikwambia nini?
Hapana, sikuwahi kuwasiliana naye kwa sababu sio taratibu za kuwasiliana kamati mbili, sio taratibu. Ni kweli bwana harusi ni anahitaji faraja sana na familia hii kwa ujumla, kutokana na msiba ulivyotokea na hali iliyowakuta. Walikuwa wote wanasherekea, lakini ghafla umekuja msiba. Bwana harusi anahitaji kuombewa sana, anahitaji kuombewa sana kutokana na hali aliyoipitia. Ukizingatia siku ya ndoa ndo unakuja kujikuta kwamba unazika, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kumwombea sana, na tunashukuru watumishi wa Mungu wamefanya maombi kwa ajili ya kumwombea na kumtia nguvu, na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kuitia hii familia nguvu. Wamepoteza ndugu wawili, mama na dada yao, ni msiba mkubwa kwa kutokea kwa mara moja. Tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwaimarisha na kuendelea kuwapa nguvu na kuwaimarisha katika kipindi cha kigumu wanachokipitia. Nasema kwamba mimi nimeishi naye kama kaka. Kama kaka. Kwa hiyo alikuwa ananishirikisha kama kaka, ndio maana nimesema kwamba hata kwenye send off, kwenye engagement nilikuja hapa, kutoka Morogoro nilikuja hapa. Kwa hiyo ni kama kaka yake, kwa aliniamini na kunikabidhi hayo majukumu na kuweza kuyafanya kwa uaminifu mkubwa.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Tengeneza. Mimi naimba kwaya ya Paradiso pale Usharikani Mji Mpya, ambapo marehemu naye ni mwanakwaya wa Sifuni, lakini bado mimi naimba tena praise and worship. Kwa hiyo marehemu ni tunaimba naye, ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu kwa kweli. Msiba huu umenihuzunisha. Yaani nilikuwa siamini mpaka leo ameingizwa pale ndo nimekuja kuamini. Kwa kweli umetushtua, umetuumiza. Umetuumiza kabisa yani.
Alikuwa anaimba sauti ya ngapi?
Alikuwa anaimba sauti ya kwanza. Tumepata pengo kubwa kwa sababu yeye alikuwa ni mwimbaji, afu alikuwa katika eneo la kusoro. Kwa hiyo yani afu alikuwa ni mchapakazi.
Alafu alikuwa anajua anachokifanya ni nini. Kwa hiyo kiukweli tumeondokewa na mtu ambaye ni wa muhimu sana, tulikuwa tunatamani aendelee kuwepo.
Mambo gani hasa mlikuwa mnazungumza utani utani hapa na pale?
Tulikuwa tunazungumza mambo mengi, kwa mfano kama hiki kipindi ambacho cha harusi yake alipokuja kuniambia, "Tumaini, mimi nataka kufunga ndoa." Yaani nilijikuta nimefurahi sana, yani sana, na nilimwambia nikamwambia nitakupa ushirikiano wa bega kwa bega, na kweli tulipambana kwa kila namna mpaka imefikia siku ya send off, siku ya Ijumaa tulikuwa pamoja. Hata ukiangalia kuna hizi picha ambazo zimetrend, mimi utaniona sana, tulikuwa pamoja sana.
Kuna maneno yanazungumzwa mtaani na mitandaoni huko kwamba mbona kachelewa sana kuoa, anaelekea 40. Labda alikuwa rafiki yako, alikuwa anakuambiaje kuhusiana na kuchelewa kwake kuolewa?
Unajua maneno ya mtaani ni maneno ya mtaani na mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu. Mungu atabaki kuwa na mipango yake pale pale. Yeye hata kama amefikisha miaka 30 na ngapi, 40, hayo ni maneno ya watu, lakini wakati wa Mungu ambao Mungu aliupanga ndio huu sasa. Kwa hiyo ukikaa ukimsikiliza mtu utapotea, ila Mungu wakati wake sahihi ndio huu umefika wa yeye kupata mwenzi wake.
Kifo chake kimekufunza nini wewe?
Kifo chake kwanza kimenifundisha, kwanza tunapaswa kuwa tayari wakati wowote. Tunapaswa kuishi maisha ya kiuaminifu mbele za Mungu. Tunapaswa kuishi na watu vizuri. Ndicho kilichonifundisha, ishi na watu vizuri, kuwa mwaminifu, ishi maisha ya kiuaminifu ya kimungu, ili kwamba kwa sababu hatujui ni lini sisi tunaondoka.
Naitwa Hagai Emmanuel Kilave. Rehema alikuwa ni mwanakwaya mwenzangu, tumeimba kwaya miaka 10. Mwaka 2013 alikuja akatukuta, akajiunga akitoka chuo, alipohamia kwenda kufundisha shule ya msingi SUA. Ndipo alipokuja mwezi wa 5 tukaanza kuimba uimbaji kwa pamoja. Kiukweli inasikitisha, lakini hatuna namna. Kuna mambo mengi tulikuwa tukishare, kuna mambo mengi tulikuwa tukifanya kwa pamoja, lakini leo hatuko naye mwenzetu. Alikuwa ni mtu ambaye akisimamia kitu, akisimamia msimamo wake, huwezi kumyumbisha. Alikuwa na msimamo. Hakika kuna wakati alikuwa ni mwenyekiti kwenye upande wa utunzaji fedha, alikuwa mtunza hazina, mimi nilikuwa mwenyekiti kwenye upande wa vyombo. Kulikuwa kuna mambo kidogo yakiwa hayaendi sawa, akiamua kusimama huwezi kufanya jambo lolote. Kwa sababu mimi kamati ya vyombo, kumbuka uimbaji, kwaya mkiwa kama kwaya, kinachowatambulisha kwenye kwaya ni uimbaji. Sasa kama kuna shida mnahitaji pesa, kama hamjasimama vizuri kutoa maelekezo yaliyo mazuri, alikuwa na msimamo. Hakika tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mfano kwetu, lakini pia hatuna namna. Mungu anapoamua kumchukua aliye wake, hatuna namna aina yoyote. Kweli ni vitu vingi ambavyo tutamwezi. Kwanza, jambo la kwanza, kuna video nyingi tumeshuti kama albamu 3 tumeshuti pamoja naye, yeye akiwa ni mtunza hazina, lakini awamu hii alikuwa akasimama, alipokea kijiti, alipokea mtu mwingine. Lakini ni vitu vingi kwenye miradi. Wakati huu alikuwa ametoka, tulikuwa tunaandaa program ya jubilei ya miaka 25, yeye alikuwa ni kama mtunza hazina ambaye ilikuwa inafanyika 2025. Sasa hiki hatujamaliza, mwenzetu kaondoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia sisi kama sisi, yani ametuachia pengo, na yeye alikuwa kama mtunza hazina kwenye ile jubilei ya miaka 25 ambayo tulianza mwaka 2020, tulikuwa tunahitimisha 25, tukifikisha miaka 25 ya kuzaliwa kwaya. Tumeweza kutunga nyimbo hizi siku mbili tatu hizi, lakini kutokana na hali ya wanakwaya kufiwa tumeshindwa kuimba kwa namna watu walivyo na majozi, maana sisi wenyewe tungeanza kulia na tukashindwa, lakini tuna imani tutazimalizia na tutarekodi, tutaachia.
Rehema Chao amekuwa ni mwanafunzi wangu toka mwaka 2012 hivi 13 ndio nilimpokea kwenye kwaya. Lakini amekuwa ni mwanafunzi mwenye bidii anayefuatilia. Nimemfundisha kwaya ya Sifuni, lakini pia nimemfundisha kwenye praise kwa muda wa miaka mingi kidogo. Hata nilikuwa nikitoka nikirudi namkuta naendelea na utaratibu. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye alikuwa na bidii ya kujifunza na kushika, alikuwa anatamani kukua kuwa mwimbaji wa kimataifa. Na hata kwenye send off yake tumeimba pamoja, tumeshangilia pamoja. Hatukutegemea kwamba kingetokea kitu kama hiki.
Labda alikuwa ni mwanafunzi wa namna gani kwenye kumfundisha, labda kuweka sauti vizuri, kuweka sauti sawa? Alikuwa ana kichwa cha kukamata haraka sana?
Alianza alikuwa na uwezo mdogo, lakini ni mwanafunzi ambaye alikuwa anakuwa kila siku. Unapomfundisha kila siku anapanda, anaingia kwenye mabadiliko, kwenye mabadiliko, kwenye mabadiliko. Mpaka sasa hivi unaweza kuwa ulikuwa ukimwacha anaweza akaongoza ibada nzima kwa sifa na praise Kwa ujumla. Umeona, na hata kwenye kwaya ukamwachia nyimbo akaimba nyimbo 3-4 peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi ambaye anakuwa, anafundishika na anaelekezeka.
Unawaambia nini wanakwaya wenzako sasa?
Nawaambia wanakwaya tumtegemee Mungu kwa sababu watu wengi wamevunjika moyo. Ijumaa tulikuwa kwenye sherehe tunashangilia mwenzetu anaolewa, lakini baada ya hapo ya siku chache tunasikia mwenzetu tena amepata matatizo kama haya na ametuacha duniani. Inavunja moyo kwa kweli. Na ndio maana timu kubwa ya waimbaji na vijana wa kanisa wamekuja kumsindikiza mwenzao kutoka Morogoro.
Mimi naitwa Emmanuel Kombe, ni classmate wa Rehema Diaz. Tulisoma naye kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 98. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mcheshi wa kujituma darasani, mtu ambaye alikuwa ni rafiki kwa wenzake darasani, mtu ambaye kwa kweli alikuwa anatushawishi hata wenzie darasani kuishi maisha mazuri ya kupendana katika age ile ya umri mdogo. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi ambao tulisoma naye tumepata janga kubwa la kuondokewa na mwenzetu. Bado tulikuwa tunamhitaji katika group letu, katika kutiana moyo, katika kusaidiana, katika kufarijiana katika safari ya maisha. Lakini imempendeza Mungu atangulie kwa namna aliyotangulia, na sisi kama binadamu hatuna la kulaumu, hatuna mahali pa kusema chochote zaidi ya kumwambia Mungu jina lake liendelee kuhimidiwa. Naam.
Mara nyingi watu wakimaliza shule ya msingi au sekondari, baada ya hapo watu wanapoteana. Yeye binafsi baada ya kumaliza shule alikuwa na ushirikiano gani na wanafunzi wenzake?
Naam. Baada ya kumaliza shule tulikuwa tunashirikiana. Kwanza tuna group letu la WhatsApp, kwa hiyo tunashirikishana mambo yetu pale katika habari za harusi, kama hivyo alivyokuwa na send off, tunashirikishana kwenye group pale, habari za misiba na habari za kusaidiana kwa maana ya kuwezeshana, kuwavuta wengine ambao bado hawajafikia ngazi fulani ya maisha, kuchangishana kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana, na yeye Rehema alikuwa mstari wa mbele kwa kweli. Nakumbuka hapa nyuma tulipata pia msiba wa rafiki yetu mmoja ambaye tulisoma naye, anaitwa Eliapenda Edward. Alikuwa mstari wa mbele, kuwashirikisha wenzake tuchangishane kwa ajili ya kumstiri mwenzetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulimaliza tumetawanyika huko na huko katika kujikimu, katika kutafuta maisha, bado tulikuwa tunaendelea kushirikishana mambo yetu katika group letu la WhatsApp.
Kifupi, Rehema amewachia nini sasa ninyi ambao mlisoma naye?
Amina. Funzo kubwa ambalo Rehema ametuachia ni upendo. Na huu upendo tunahitaji kuutunza na kuuenzi katika grupu letu na sisi miongoni mwetu na kuambukiza wengine. Rehema alikuwa na upendo, pamoja na kwamba tulikuwa tumetawanyika, lakini kwenye group pale tunaweka mada mbalimbali, atasisitiza upendo, tusiwaache wenzetu, tuwajali, hichi kitu tunachopata tumegeane nao ili na wenyewe waweze kupanda katika ngazi moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo upendo aliotuachia ni tunu kubwa sana katika umoja wetu wa kundi letu pale ambapo tumesoma wote wote.
Kwa maeneo ya Moshi Mwika Msae ambako amelala shangazi yangu pamoja na binamu yangu kwenye send off, lakini wakiwa wakirudi katika eneo la Mwanga walipata ajali ambayo waligongana na semi, lakini alifariki ni shangazi yangu pamoja na binamu yangu, lakini wale wengine wote walikuwa salama. Lakini miili yao tayari ipo hospitalini na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaendelea vizuri. Ndio.
Leo hii mnawapumzisha wote kwa wawili. Nafikiri mpigo kiasi gani kwa familia?
Kwa kweli tuna kama familia tuna maumivu makali sana. Tuna maumivu makali sana kwa sababu kupata misiba miwili hivi ni jambo kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari ambaye amecomment katika msiba huu kwa kusema poleni sana. Na kama familia kina Kombe na kina Chao ambao shangazi yangu ameolewa huku kwa kina Chao, tunashukuru salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pole. Tunashukuru sana.
Ilikuwa ni tarehe ya harusi au ndoa, leo hii ndio imegeuka kuwa tarehe ya mazishi.
Ndio, leo hii ilikuwa ni tarehe ya harusi, lakini kwa ratiba ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anajua maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani, na anajua ratiba ya mtu ambaye utaondoka lini, utakaa muda gani, Mungu ndo anajua. Lakini Mungu ameamua kusema kwamba amchukue shangazi pamoja na binamu. Katika ajali hiyo alifariki shangazi, binamu na msichana wa kazi. Kila kitu kilikuwa nimeshalipiwa, harusi, ukumbi, kila kitu, na watu wakapata kadi, kila kitu, na walikuwa wametoka kwa, lakini kutokana basi na ratiba ambayo mpanga Mwenyezi Mungu hatuwezi kuingilia. Mungu akishapanga, sisi ni wanadamu, tuko chini ya Mwenyezi Mungu, tunamsii, tunamtukufu, tunatii mamlaka yake ambayo anasema kwenye dunia yetu kabisa. Naweza kumkumbuka marehemu kwanza na shangazi kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, mkarimu, mcheshi, mchangamfu ambaye alikuwa anajali watu, rika, makabila na kuwaheshimu na kuthamini utu wao katika familia yetu hapa. Lakini naweza kumjali binamu yangu Kuzo ambaye anaitwa Rehema, ambaye kwanza alinipa kadi ya harusi ambayo ilikuwa ifanyike leo hii, lakini ukishangaa leo hii ndio binamu anazikwa. Naweza nikamkumbuka kwa mema mengi na mazuri ambayo amefanya katika Tanzania hii. Alikuwa ni mwalimu, amesaidia watu wengi, amefundisha watu, wamefaulu na vitu vingine ambavyo vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu amemkirimia kama karama yake yeye ya kuhakikisha jamii inaelewa vizuri na jamii inapata mafunzo vizuri kupitia schools, kupitia mashuleni. Mara ya mwisho nilizungumza naye kwamba aliniambia, "Kuzo, vipi?" Nikamwambia poa. "Kwenye harusi utakuja?" Nikamwambia ndio nitakuja. Na kwa harusi yote fungia hapa Arusha, mimi nipo. Akaniambia nitakuletea kadi, na kadi ile nikaipata kupitia mtu fulani baki. Na kadi hiyo iko pale Chuo Kikuu Tumaini Makumira nyumbani napokaa. Aha, tujifunze kwamba unaweza ukadefine what is life through this situation. You can define what life is. Maisha ya mwanadamu katika dunia unaweza kudefine kutokana na issue ambayo imetokea. So what are you supposed to learn is to what?